Sema Bwana asifiwe. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha tena katika Bible study yetu ambapo tunazidi kuangalia kile kitabu cha Nehemia, na leo tuko sura ile ya 5. Baada ya kupambana na maadui wa nje kama tulivyoona katika sura ile ya 4. Sasa sura ya 5 tunaona vita au tatizo ambalo liko ndani miongoni mwao wao wenyewe, wanapeana maumivu wenyewe kwa wenyewe. Sura ya 4 ilikuwa ni vita au adui anayetoka nje yao, lakini sura ya 5 tunaona matatizo au uadui au vita ambayo iko ndani yao wenyewe kwa wenyewe. Na ule mstari wa kwanza wa sura ile ya 5 anaanza pale kwa kusema, kwenye Kiswahili anasema ndipo, lakini Kiingereza anaanza kwa kusema and. Sasa neno lile and au ndipo linaonyesha kwenye sura ya 4, linaonyesha kwamba anakuconnect na sura ya 4. Ndio maana anasema ndipo, au Kiingereza anasema and, sura ya 5 ndipo kukatokea. Maana yake kuna vitu vilikuwa vinafanyika kwenye sura ya 4. Sasa amevieleza, anakuja sura ya 5 anasema ndipo. Kwa hiyo huwezi ukasoma sura ya 5 bila kuwa connected na sura ya 4. Tuko sawa sawa? Sasa ukiangalia katika sura ya 4 utakuta kazi ya kujenga ukuta ilikuwa inaendelea kama tulivyosoma wiki iliyopita. Ilikuwa inaendelea huku kukiwa na mashambulizi makali sana ya adui. Na wakati hayo yakiendelea ndipo anasema mstari wa sura ya 5 mstari wa kwanza, katika hali hiyo hiyo anasema ndipo kukatokea kilio. Tena sio kilio tu cha kawaida, anasema kukatokea kilio kikuu. Sio kilio cha kawaida, ni kilio kikuu. Watu na wake zao walikuwa na malalamiko juu ya ndugu zao Wayahudi, juu ya ukatili uliokuwa ukifanywa sio na watu wa nje, sio na wawekezaji tena kama tulivyokuwa tumeona siku za nyuma. Hapa ni ukatili unaofanywa na ndugu zao wenyewe. Na ukiangalia mstari wa pili anasema kulikuwa na njaa. Watu walikuwa hawana chakula, kwa maana kwamba walikuwa hawazalishi vya kutosha, na kwanza hata utamaduni wa kufanya kazi ulikuwa kama umetoweka kwenye taifa. Kwa hiyo hakukuwa na kuzalisha, kwa hiyo watu wakawa wameingia kwenye njaa. Hali hiyo ukiangalia mstari wa 3 iliwapelekea watu kuweka dhamana, kuweka rehani mashamba yao, mizabibu yao, nyumba zao, ili wapate chakula, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya. Ukiangalia mstari wa 4 anasema watu walikopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme, kwa sababu ilikuwa lazima walipe kodi ya mashamba waliokuwa wanayamiliki. Wanalipalipaje? Fedha hawana. Wanakopa. Imagine, unakopa, badala ya kukopa kwenda kuzalishia, unakopa kwenda kulipa kodi ya mfalme. Hebu angalia hiyo hali ilivyokuwa ngumu. Ndio maana usije ukafikiri kirahisi rahisi walivyokuwa wanalia, na Biblia inasema kukawa na kilio kikuu. Haikuwa mchezo. Kwa hiyo ukiangalia mstari wa 5, walilazimika kuwatoa watoto wao wawe watumwa ili kukomboa mashamba yao. Kwa sababu sasa shamba linaweza kwenda, inabidi atoe mtoto wake akawe mtumwa akatumikie huko ili aweze kurejesha shamba lake. Haya mambo yalikuwa yanafanyika na yalikuwa yanawaumiza wananchi, yanawaumiza watu. Lakini waliokuwa wanayatenda hayo sio watu wengine, Ni Wayahudi wenzao ndani ya taifa. Kama Tanzania tungesema ni Watanzania wenzetu. Na ukiangalia Biblia inakataa kabisa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 19. Swala la kumkopesha mtu na kumtoza kwa riba na nini, yani Mungu alikataa kwenye Torati, alikataa kwenye sheria. Labda tuangalie pale kidogo, turejee hapo kidogo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 23 na mstari wa 19. Anasema usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Mgeni waweza kumkopesha kwa riba, ila usimkopeshe ndugu yako kwa riba, ili Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika yote ulioutiayo mkono wako, katika nchi uingiayo na kuimiliki. Kwa hiyo unaona sheria ilikuwa inawakataza, lakini wao waliamua kuivunja sheria na kuwakandamiza ndugu zao. Leo hii tungeweza kusema kwamba katiba ilikuwa inakataza kwamba haya mambo ni kinyume kuwatendea wananchi wenzenu, lakini wale walio kwenye mamlaka wanakiuka katiba na wanawatendea wananchi kuwaumiza. Tungeweza kusema namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa nikiangalia kwa haraka haraka hapa, mimi nayaona makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile kundi linalofanya vitendo vya kikatili, vimekiuka taratibu, vimekiuka sheria, vimekiuka katiba. Ni kundi hilo ambalo linafanya vitendo vya kikatili, vitendo vya kinyama visivyo na huruma. Hili ni kundi ambalo halioni kuwa kile wanachowafanyia binadamu wenzao kwamba ni unyama. Hawaoni, wenzao wanalia kilio kikuu, lakini wao wanaendelea kufanya. Ni kundi lililogubikwa na ubinafsi. Ni kundi la watu wenye ulafi na ushetani. Ni kikundi cha watu wachache waliokuwa wakinufaika kwa kuwatengenezea wenzao maumivu. Wao ni wachache, wanawatengenezea wenzao maumivu na wao wakawa wananufaika. Wenzao wanalia, lakini wao hawasikii kilio cha wenzao. Na nataka tu kusema kwamba aina hii ya watu, walafi hawa wanaokiuka taratibu, wanaowaumiza wenzao kwa manufaa yao, aina hii ya watu iko katika ngazi mbalimbali. Aina hii ya watu utawakuta kwenye ngazi ya familia. Libaba limejaa ubinafsi, limama limejaa ubinafsi, hawaoni yale matendo yao kama yanaumiza familia, yanatesa familia. Kuna kuwa na kilio huko kwenye familia, lakini libaba linaendelea tuna mambo yake, limama linaendelea, hajali. Kundi hili lipo kwenye familia. Watoto wanalia, mama analia, libaba linaendelea kufanya ndivyo sivyo. Watoto wanalia, baba analia, limama halielewi, linafanya ndivyo sivyo. Kundi hili lipo kwenye ngazi ya familia. Lakini aina hii ya watu wapo pia katika kanisa. Inawezekana ni viongozi sisi wa kanisa, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, wazee wa kanisa. Tumejawa na ubinafsi, hatuna huruma, tumejaa na ukatili, hatujali vilio vya watu na maisha ya watu ya kiroho. It's none of our business. Mtu ni mlevi, ni kahaba, ni nani, to hell. Hatujali. Kundi hili lipo hata kanisani. Lenyewe linaangalia tu kama ni kula mali ya kanisa, kuvuruga, kufanya nini, lakini hawaangalii hali ya kiroho ya watu. Hatuangalii hiyo, tunaangalia maslahi binafsi. Hilo kundi lipo kwenye kanisa. Na ninapozungumzia kanisa, nazungumzia kanisa la Mungu ulimwenguni. Usitazame tu kanisa lako, usitazame tu kidhehebu chako, kanisa la Mungu worldwide.
Makundi ya watu walafi hawa, makundi ya watu wenye ubinafsi hawa, makundi ya watu wasiokuwa na huruma juu ya watu wanaoteketea kwenye dhambi yapo ndani ya kanisa. Lakini aina hii ya kundi la watu hawa wanaokiuka taratibu, wasiofuata sheria, wenye ulafi na uonevu lipo pia katika taifa. Kundi hili lipo katika mataifa yoyote yale. Kundi hili lazima, yani lipo. Na hii inanikumbusha kipindi fulani katika nchi yetu, kundi la Watanzania wenzetu tuliowaamini na kuwapa madaraka. Maana unajua hatuwezi kutawala wote, si ndio? Tumewaamini wachache tukawapa madaraka kwenye nchi, lakini hawakutosheka na mishahara, hawakutosheka na posho ambazo walikuwa wanapewa kwa kodi za Watanzania, na bila huruma wakawa wanakwenda wanahujumu vyanzo vyetu vya nishati ya umeme kule bwawa la Mtera. Wanakwenda sijui wanafungulia maji, sijui wanafanya nini, bwawa linakauka. Bwawa linakauka. Bwawa likikauka, sasa zinaanza biashara za majenereta ya umeme, na biashara za makampuni makubwa makubwa kuja kutuuzia umeme kwa mapetroli, mafuta ghali. Kwa hiyo nishati ya umeme ikawa ya bei ya juu kwa Watanzania, ikawa ni kilio kikuu kwa kila Mtanzania. Mama ntilie analia, yule anayenyoa nywele yule kinyozi analia. Makampuni hayo, viwanda yakitengeneza bidhaa wanauza kwa bei ya juu kwa sababu na wao umeme ni ghali, mfumuko wa bei unakuwa mkubwa. Sasa Watanzania wanalia, kukawa na kilio kikubwa, Watanzania wanalia. Lakini kundi la watu wachache tu, kundi la watu wachache tu wanafanya hizo hujuma bila huruma ya kuonea huruma Watanzania maskini. Wao wanafurahi, wanakiuka taratibu, wanakwenda wanahujumu miundombinu ya umeme. Ilikuwa ni kilio kikubwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumetoka huko, tumetoka huko. Sasa juzi juzi nilipoona shida ya Luku, Luku siku tatu tunahangaika, moyo wangu ukahofu, nikasema usikute lile kundi la watu ndio limesharudi sasa. Tunaanza kurudi kwenye nini? Kwenye shida ile ile ya nini? Ya umeme. Kwenye shida ile ile ya umeme. Lakini nataka kuamini kwamba hatutarudi huko tena. Bwana asifiwe sana. Lakini sio hiyo tu. Ukiangalia maji, watu walikuwa na hujumu miundombinu ya maji. Kundi la watu wachache. Unakuta mtaa mzima maji yameelekezwa kwa mtu mmoja. Wote mnakwenda kununua maji hapo. Dar es Salaam hii mpaka saa 6 za usiku watu ni foleni, wanagombana namna hii. Lakini sio kwamba ilikuwa ni vitu kwamba vitu sijui ni hujuma ya watu wachache wasiokuwa na huruma, waliokuwa wamekiuka. Hawasikii huruma kwenye kilio cha Watanzania. Wakina mama saa 8 za usiku, wengine wanatukanana matusi, wanapigana maji. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kile kilio kilisikiwa na viongozi. Leo hii Dar es Salaam hii maji kila mahali yanakwenda. Kila mahali yanakwenda. Na naamini kwa msaada wa Mungu hatutarudi huko tulikofanya nini? Tulikotoka. Kwa sababu yakitokea maharamia ya namna hiyo yakafanya hujuma, ni rahisi kurudi kule tulikotoka. Na mambo haya ndugu zangu kwenye mataifa yetu ya Kiafrika ndiyo yanayosababisha vita ya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu unatengeneza uchungu kwa kundi la watu fulani. Kwa hiyo mtu anaona kwa nini niteseke? Kwa nini analia kwa uchungu? Matokeo yake watu wanakuja wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Mungu atuepushie mbali mambo haya. Lakini kundi la pili naliona ni kundi la watu wale wanaotoa kilio kwa sababu ya uchungu wa mambo wanayofanyiwa na ndugu zao, sio mtu baki, ndugu zao.
Wababa wanalia, wamama wanalia, wajane wanalia, vijana wanalia. Biblia inasema kukawa na kilio kikuu kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanatendeka, yalikuwa yanawapa uchungu. Kwa nini ndugu yangu ananifanyia hivi? Kwa nini Mtanzania mwenzetu tuliompa dhamana anashindwa kuwa mwaminifu, anatufanyia hivi, tunateseka. Leo umeme bei juu, maji bei juu, sijui nini bei juu. Kwa nini Watanzania? Unajua inatia uchungu. Kwa hiyo kuna kundi hili naliona la pili la watu ambao walikuwa wanalia. Kwa nini ndugu zetu watufanyie hivi? Kanisa ni letu sote. Kwa nini watufanyie hivi? Nchi ni yetu sote. Kwa nini watufanyie namna hii? Unajua inatengeneza uchungu, inatengeneza kilio cha hali ya juu. Na mimi nataka tu kusema kwamba unajua hili ni kundi la pili. Nataka kukupa hamasa wewe, uwe kwenye taifa, uwe kwenye kanisa, uwe kwenye familia. Kama kuna mambo ambayo si yanatendeka ndivyo sivyo, lia. Tena kilio kikuu, lia. Kwa sababu kulia kunaonyesha hisia kwamba nilichofanyiwa sicho, baba unachonifanyia sicho, mama unachonifanyia sicho, mchungaji unachofanya sicho, watawala kwenye nchi mnachofanya sicho. Kilio kikuu, lia. Usije ukaiweka machozi yako tumboni kwa hapana, yatoe, lia, kilio kikuu. Kwa sababu kilio kina ujumbe. Usipolia manake utoi ujumbe. Anayekukandamiza hawezi kushtuka kwa sababu huonyeshi, unaonekana unafurahia hiyo hali. Hawa watu walilia. Biblia inasema kilio kikuu. Sasa unajua kuna kilio cha kujifanya, kilio feki. Kilio feki kipo, mtu anaweza kulia tu kukuhadaa wewe. Lakini kuna kilio ambacho unakiona kabisa kinatuma message kwamba huyu mtu ameumia. Huyu mtu ameumia. Mtu mme wake ametoka vizuri kabisa nyumbani na aga mke wake anakwenda sijui benki kuchukua pesa, aende kulipa kodi ya nyumba, anarudi vishilingi tu milioni 8 sijui 6, kapigwa risasi mpaka kafa. Mama yule amejaa na uchungu. Mama amejaa na uchungu, analia. Ukimsikiliza hivi, kwa sababu kile kilio kina maneno, kina ujumbe, unajua kwamba hiki ni kilio genuine, ni kilio chenyewe, kinatuma salamu fulani. Nalipa kodi, nafanya hivi, lakini kweli tunashindwa kulindwa mpaka tunauawa kwa pesa zetu wenyewe. Tunaowalipa mishahara kwa kodi zetu wanafanya nini? Yaani unajua mtu anafikiria mambo kama hayo kwamba sasa nikakae wapi? Nimejitahidi, nimeuza sijui nini, nimepata vile vyangu, naenda kuchukua nije na uawa kwenye nchi yangu mwenyewe. Uchungu, kile kilio cha mwanamke yule kinatuma ujumbe fulani. Huwezi ukakidharau. Asije akakuzuia mtu kulia. Lia ili upeleke salamu mahali kunakohusika. Hawa jamaa walilia. Ndio maana hata ule mtu mmoja aliimba akasema, ukiona mtu mzima analia, oh, ujue kuna jambo. Kwa sababu ndiyo njia ya kuonyesha hisia. Nimefika mwisho, nimesema sijasikilizwa, nimeambiwa sijasikilizwa. Sasa unajua kumejaa pressure huko, anapasuka, analia. Ndio maana nataka kusema hivi, wale wanaotendewa, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye familia, iwe kwenye taifa, lieni au tulie inapotokea. Lakini viongozi sisi wa kanisa, familia, taifa, tujifunze kusikia kilio cha watu, kwa sababu kilio kina ujumbe. Kilio kina ujumbe. Tusiache watu ndani ya kanisa, tusiache watu kwenye taifa, kwenye familia, mpaka ule uchungu ukawa umejaa namna, kwa sababu unajua uchungu ni mtaji wa shetani. Uchungu ni mtaji wa shetani.
Kwa hiyo kama hatusikilizi vilio vya watu kwenye kanisa, kwenye nchi, kwenye familia, ule uchungu ukajaa, ukibasti namna hii, you are no longer there. Ndio maana hujawahi kuona kwani watu wanafunga mlango askofu asiingie kanisani. Wewe unafikiri ni nini? Wanafunga mlango kabisa, wanasema hapa leo haingii mtu, au mchungaji haingii sana, au wanamfungia sijui katibu kata au sijui nani, wanafunga kabisa, hauingii hapa. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kusikiliza vilio vya wale wanaowaongoza kiasi kwamba uchungu umegandamana na shetani akafanya ule uchungu kuwa mtaji. Ndio maana nasema viongozi tusiposikiliza vilio vya watu, tukaacha ule uchungu ukawajaa wananchi, ndio unakuta unalipuka. Miaka hiyo miwili mingapi ya nyuma tuliona wimbi la mataifa mengi sana, hasa Uarabuni kule, watu wanaandamana non-stop, non-stop. Wanapigwa risasi, wanafanya, lakini wanaendelea tu, wanaendelea tu, wanaendelea. Nini kile? Uchungu uliokaa, kwa sababu na hapana, tunakandamizwa, tunaonewa, rasilimali zetu zinaibwa, sisi tunaishi maisha ya kinyonge, ya kimaskini, wakati nchi yetu ni tajiri. Yaani ule uchungu ukawa na adui akapata nafasi hapo hapo. Viongozi wa kanisa, viongozi kwenye ngazi ya familia, viongozi kwenye ngazi ya taifa, lazima tujifunze kusikiliza vilio vya watu tunaowaongoza. Kumbuka kitabu hiki kinafunua aina ya uongozi. Kinatupa picha ya namna ambavyo kiongozi anatakiwa awe katika ngazi hizo zote, familia, kanisa, taifa, kwenye taasisi. Ndio maana mstari wa sita anasema, Nehemia anasema nami nikasikia, na anasema nami nikakasirika niliposikia kilio chao na maneno yao. Alikasirika aliposikia kilio chao na maneno yao, ilimpa shida. Ndugu zangu, moja kati ya sifa kubwa ya kiongozi bora ni kusikia kilio na maneno ya watu wanaowaongoza. Kiongozi asiyesikia kilio na maneno ya watu wanaowaongoza, huyo amefeli kabla hajaanza kuongoza. Kwa sababu hatuongozi majengo, hatuongozi vitu, tunaongoza watu, na watu wana hisia. Lazima tujifunze kuzisoma na kuzitafsiri hisia za watu, iwe kanisani, iwe kwenye familia, iwe kwenye taifa. Hilo ni jambo muhimu sana. Ndio maana Nehemia anasema niliposikia kilio chao na maneno yao, manake alitega sikio, sikio lake lilikuwa jepesi kusikia kilio chao. Kwa nini hawa watu wanalia? Kwa nini hawa watu wanatoa ujumbe gani? Aliposikia na kuelewa ujumbe aliokuwa anatumiwa kupitia vile vilio, anasema alikasirika sana. Alikasirika sana. Kwa hiyo kiongozi awe wa kanisani, wa nyumbani, kwenye nchi, lazima ajue kusikiliza. Sio sikio lake liwe jepesi kusikia kilio na maneno ya watu wanaowaongoza. Kwa sababu kama nilivyosema, hatuongozi majengo, hatuongozi viwanda, hatuongozi majengo ya kanisa hayo, hatuongozi mamashine, tunawaongoza watu wenye hisia na maumivu. Kwa hiyo lazima tujifunze kusikiliza vilio vyao. Mstari ule wa 7 anasema aliposikia kilio na maneno. Mstari wa 7 anasemaje pale? Anasema ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikagombana na wakuu na mashehe, nikawaambia, mnatoza watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha mkutano mkubwa ili kushindana nao. Angalia hayo maneno. Aliposikiliza kilio chao, aliposikiliza maneno yao, Umeona, akakasirika kwa sababu alijua kuna watu wanaokiuka mambo, wanawatesa watu, ikamkera. Nehemia aliweza kutafsiri kilio cha watu wake na kuyaelewa maneno yao. Anasema aliposikia hivyo akafanya shauri na nafsi yake. Hakumuuliza mtu yoyote, bali alijihoji mwenyewe. Nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe na nilikuwa namuuliza Mungu sana. Nehemia alikuwa ana wataalamu. Kumbuka Nehemia alikuwa na kaikulu. Sawa sawa? Alikuwa na kaikulu kule Babel akiwa anamhudumia mfalme. Kwa hiyo alikuwa anajua taratibu zote kwamba mambo yakitokea kwanza unafanya nini? Unatafuta information kwa wataalamu. Wataalamu wanasemaje? Alikuwa anafahamu. Au la utaunda katume kadogo ka watu watafute huko wakuletea habari. Lakini anasema yeye aliposikia akaweza kutafsiri kilio na maneno ya wale watu. Anasema akafanya shauri na nafsi yake, wala hakumuuliza mtu mwingine yoyote. Nikawa najiuliza kwa nini Mungu? Na huyu mtu alikuwa na washauri. Kwa nini huyu? Na wakati alikuwa na wataalamu. Na nilipata mambo kama mawili hivi. Jambo la kwanza, Nehemia alijua miongoni mwa watu waliokuwa wanalihujumu taifa kwa kuwaonea wananchi ni wataalamu wake. Ni wataalamu wake. Watu waliokuwa karibu naye walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanatoza riba, wanawakandamiza watu wakishirikiana na watu wengine. Kwa hiyo alipojua hivyo hakutaka ushauri wa wataalamu, kwa sababu angewauliza wataalamu wangemletea mambo ambayo sio. Kwa hiyo akasema yeye akafanya shauri na nafsi yake, hakutaka mtaalamu mwingine yoyote. Maanake wataalamu wake walikuwa na interest katika kodi na ushuru na kila kitu walichokuwa wanawatoza watu kwa kuwaonea na kuwadhulumu, walikuwa na interest. Huyo mtaalamu unamuuliza akwambie kitu gani? Lakini jambo la pili, kwa nini hakutaka kutumia wataalamu au kutaka ushauri kwa mtu mwingine? Jambo la pili la muhimu sana kwa kiongozi, kwamba kuna wakati kiongozi unapaswa kusimama peke yako katika maamuzi au mambo, katika kuamua mambo unapaswa kusimama wewe mwenyewe kwa miguu yako. Kwa hiyo Nehemia alitazama hivi, akatafsiri alivyoona, akajua kwamba yeye mwenyewe yuko responsible. Kwa hiyo afanye maamuzi, kama kulaumiwa alaumiwe yeye, kama msalaba abebe yeye, lakini anasimama yeye peke yake kama kiongozi. Sio wakati wote utahitaji tu ushauri wa wataalamu wako. Kuna wakati kama mchungaji utasimama wewe kama wewe, wala utauliza mzee wa kanisa, wala utauliza sijui nani, utasimama wewe kama wewe, kwa sababu wewe ndio uko responsible. Mungu anamwambia Adam, kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako, ili jambo linakuhusu, adhabu inakuhusu. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kusimama wewe kama kiongozi. Sasa sio kwamba Mungu alikuwa hataki Adam asisikie ushauri wa mke wake. Sio kwamba alikuwa hataki Adamu asishauriane na mke wake, hapana. Lakini kuna wakati ambapo kama kiongozi kwenye familia, kama kiongozi kwenye kanisa, kama kiongozi kwenye taifa, unatakiwa usimame wewe mwenyewe katika maamuzi fulani, hata watu wangesema nini, kwa sababu wewe ndio uko responsible. Mungu ndio amekuweka in charge wa familia. Hawezi kuja akamuuliza mama, atakuuliza wewe kwamba wewe, mimi ndio niliyokupa madaraka, kwa nini uliachia hiki? Kwa nini uliachia hiki? Kwa nini uliachia hiki? Mimi ndio nimekuweka kama kiongozi wa kanisa. Huwezi ukaniambia eti ni mzee wa kanisa sijui nani. Hapana. Wewe ndio tumekuweka kama mkuu wa nchi. Huwezi kutuambia kwamba sijui ni nani ni nani. Hapana. Kuna wakati kama kiongozi lazima Utasimama wewe mwenyewe kwenye maamuzi yako. Lazima utumie akili yako, utumie conviction. Kwa hiyo Nehemia alisikiliza kilio, akatafsiri kile kilio, akasikiliza maneno yao, akaona hapa sihitaji swala la wataalamu, sihitaji mtu mwingine yoyote, hapa ni mimi na nafsi yangu kusimama na kutekeleza kile ambacho nimekiona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema akagombana na mashehe na wale maliwali watoza riba hao, Akagombana nao, akaita mkutano mkubwa. Biblia inasema akagombana nao, kwa sababu alishaona kwamba hawa wataalamu wangu hawa niliowapa mamlaka ndio ambao wanafanya kinyume. Kwa hiyo alijua hilo, akasema nikaita mkutano mkubwa, nikagombana nao. Na hapa naiona sifa nyingine ya kiongozi, kwamba sifa nyingine ya kiongozi inayojitokeza hapa ni ujasiri wa kutowaonea haya watu waovu. Maana yake kiongozi uwe na uwezo wa kuwakabili na kuwaambia waovu maovu yao. Kuwakabili na kuwaambia waovu maovu yao. Lazima ufike mahali uite kisu kisu, uite uma uma na kijiko kijiko. Sio kijiko unaita uma, uma unaita kijiko. Hapana. Kwamba bwana we, hii umekosa, umekosa. Hapo umekwenda nje ya maadili, umekwenda nje ya maadili. Lakini ni kwa nini viongozi wetu wa kanisa na viongozi mbalimbali wa taifa wanawaonea haya watu waovu na uovu? Kwa nini? Nilikuwa najiuliza sana wakati natafakari. Kwa nini? Nikaona sababu moja kubwa ni udhaifu wa viongozi sisi katika namna yetu tunaoteua au kuchagua wale tunaowapa madaraka, viongozi wale. Kama askofu au mchungaji mchaji, unajua unakuwa na ujasiri wa kumteua na kumpa madaraka kasisi ambaye unajua kabisa hana maadili, hana uadilifu. Utapata wapi ujasiri wa kumkemea mzee wa kanisa ambaye hana uadilifu? Kiongozi, utajifunga mdomo wako mwenyewe kwa maamuzi yako ya kuteua watu wasio na uadilifu. Mpaka wakati mwingine unajua waumini wanasema, askofu hivi alifikiria nini? Katutolea hapa mchungaji mzuri, anatuletea mchungaji huyu hana maadili. Hivi amefikiria nini? Kwa sababu wao wanajua kwamba huyu hana uadilifu. Imekuwaje? Unamtoa aliye mwadilifu, unamleta ambaye si mwadilifu. Minong'ono hii ipo ndani ya kanisa. Sasa kama umemweka mchungaji ambaye kila mtu anajua ana mtoto nje, sijui ana nini, kila mtu anajua uovu, lakini wewe ndio ukamchukua ukamweka mahali. Kesho utamkemeaje mzee wa kanisa mwenye shida kama hizo? Utamkemeaje? Haiwezekani. Kwa sababu uteuzi wako wa wale wanaokusaidia ni hovyo. Ndio maana Mungu atusaidie sisi viongozi, tunaangaliwa sana. Nani unamteua na kumweka wapi? Tunaangaliwa sana, uwe ni kiongozi wa kanisa, uwe ni kiongozi wa taasisi, uwe ni kiongozi wa nchi, watu wanaangalia sana. Nani kamchagua, kamweka wapi, kwa interest zipi, ana uadilifu kiasi gani? Utakuta kufika mahali unasema, askofu kamweka mtu wake. Yule hana chochote, hana udadilifu, hana weledi wowote, lakini kamweka mtu wake. Lakini ukiangalia mstari ule wa Wa 11 anasema, labda nikianzia pale wa ngapi? Wa 9. Tena nalisema neno hili mnalolitenda si jema. Je, haiwapasi ninyi kwenda katika kicho cha Mungu wetu kwa sababu ya mashutumu ya makafiri adui zetu? Na mimi pia na ndugu zangu na watumishi wangu twawakopesha fedha na ngano ili kupata faida. Tafadhali na tuliache jambo hili la riba, tuliache. Naomba warudishieni leo hivi mashamba yao na mashamba yao ya mizabibu na mashamba yao ya mizeituni na nyumba zao na lile fungu la mia la fedha na la ngano na la divai na la mafuta mlilowatoza, warudishieni. Hapa naona sifa nyingine ya kiongozi. Kiongozi lazima awe na sifa, awe na uwezo wa kutoa maelekezo yenye amri. Maana yake kiongozi unaweza ukatoa maelekezo yasiyo na amri, hakuna mtu anayeweza kutekeleza. Yaani ni kama tu yamezungumzwa na mtu mwingine yoyote kwamba sasa hali iko hivi, ishughulikieni, ifanye. Hakuna amri kwenye hayo maelekezo. Lakini tunamuona Nehemia anasimama anasema kwamba rudisheni kile mlichowatoza, warudisheni, watendeni haki watu hawa, msiwaonee, msiwadhulumu. Anatoa maelekezo yenye amri. Anasema naomba warudishieni mashamba yao, mizabibu yao. Anasema acheni jambo hili, acheni mara moja. Yaani unaiona kauli ya kiongozi, unaiona mamlaka ya kiongozi, unaona amri ya kiongozi kwamba nimesema acheni, warudishieni vile vyote mlivyowadhulumu. Lakini wewe unaona watu wanadhulumiwa, unaona watu wanalia, unaona watu, lakini huna maelekezo yenye amri kama kiongozi wa kanisa, huna maelekezo yenye amri kama kiongozi wa taifa. Haiwezekani namna hiyo, haiwezekani. Anawaambia watendeni watu haki. Na ukiangalia mstari wa 12 na wa 13, viongozi wale walikubali baada ya kusutwa na kiongozi wao mkubwa, walikubali. Wakasema tutawarudishia, tutafanya kama ulivyosema kiongozi wetu. Maana yake Nehemia alikuwa anawa hold our accountable. Lazima tunapowapa watu madaraka kwenye kanisa, kwenye taifa, lazima wawe na accountability. Maana yake lazima tuwe na haki kama viongozi ya kuwajibisha wewe kiongozi tuliokupa mamlaka, kukuuliza juu ya rasilimali ambazo tulikukabidhi kwamba umezitumia vipi. Ni haki yetu. Yaani lazima wewe uwe responsible. Lazima uwe accountable. Tulikupa kiasi fulani cha fedha, tulikupa kiasi fulani cha watu uwaongoze watawale, tulikupa rasilimali vitu, tutakuuliza ulitumiaje fedha yetu. Tutakuuliza ulitumiaje watu tuliowaweka chini yako kwa maendeleo ya kanisa, kwa ustawi wa taifa. Ulitumiaje vitu tulivyokupa? Nehemia aliwataka hawa wawe responsible. Mstari ule wa 13 anasema, tena nikakung'uta nguo yangu nikasema, Mungu amkung'ute vivyo hivyo kila mtu nyumbani mwake na kazini mwake asiyetimiza ahadi hiyo, naam, na akung'utwe vivyo hivyo na kuwa hana kitu. Mkutano wote wakasema amina, wakamhimidi Bwana, nao watu wakafanya kama ahadi hiyo. Maanake hawa viongozi walipokubali amri ya kiongozi wao kwamba bwana, ni kweli tumewadhulumu watu, tutawarudishia pesa zao, tutawarudishia mashamba yao na nini. Nehemia ilibidi awape kiapo. Maanake alijua kwamba mwanadamu ni mwanadamu, Anaweza akasema kwa mdomoni, lakini kwa matendo ikawa vingine. Akaambia mtu asiyetekeleza haya, akachukua nguo yake na kung'uta namna hii. Anasema na yeye akung'utwe hivyo hivyo, akung'utwe hivyo hivyo kama anavyokung'uta nguo hii, asiwe na kitu. Ndio maana unaona baadhi ya mataifa akishajua tu kwamba kuna watu walidhulumu mali za taifa, waliwadhulumu watu wakaweka pesa huko nje wapi, zinataifishwa, anakung'utwa yule mtu, anakung'utwa chote kile alichowaibia wananchi, anakung'utwa, kinarudishwa nchini kuwasaidia wakina mama wanaozaa barabarani, kuwajengea mahospitali. Haiwezekani. Ndio Nehemia anasema hapa, asiyerudisha akung'utwe. Bwana asifiwe sana. Usifikiri kitu rahisi kuwakung'uta watu wamejiwekea huko pesa zao, wewe unakwenda unawakung'uta, sio kitu rahisi. Lakini Nehemia aliwataka warudishe. Warudishe. Wameiba, wameweka huko sijui wapi, Uswizi sijui wapi wapi wapi, rudisheni. Tujenge nchi yetu na taifa letu, tuwakomboe watu wetu. Kiongozi kama nilivyosema lazima awe na accountability. Tuna haki ya kutilia mashaka juu ya matumizi ya fedha za umma au za kanisa. Tutakuhoji. Maadamu umekubali kuwa kiongozi, usikasirike, lazima tukuhoji. Tuna haki ya kukutilia mashaka namna unavyotumia rasilimali watu. Maana unaweza ukamtoa mchungaji mzuri hapa, ukamleta mtoto wa mjomba wako, ukamweka hapo. Hana weledi wowote, hana chochote, ukamweka. Ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Tunataka mtu aitendee haki ile nafasi unayomuweka kwa manufaa ya waumini, kwa manufaa ya Watanzania. Tumweke mtu, yani kila nafasi iwe na mtu anayestahili, mtu mwenye weledi. Umetumiaje rasilimali watu zilizowekwa chini yako kama kiongozi? Hatukukupa hiyo ili ufanye unavyotaka tu kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu ni askofu, ufanye unavyotaka, uweke hata yule ambaye hastahili. Hapana. Hapana, lazima utuwekee mchungaji anayestahili, mchungaji mwenye qualification. Bwana asifiwe sana. Sasa kiongozi awe wa kanisani au katika nchi au sijui kwenye taasisi, rasilimali unazokabidhiwa sio kwa manufaa yetu sisi, ni kwa manufaa ya kanisa, ni kwa manufaa ya taifa. Nehemia kama kiongozi mkuu alihimiza hiyo accountability kwa viongozi aliokuwa pamoja nao. Mstari ule wa 14 na wa 15 tunaona pale anasema tena, tangu wakati huo nilipowekwa kuwa liwali wao katika nchi ya Yuda, tangu mwaka wa 20 hata mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme, yaani miaka 12, mimi na ndugu zangu hatukula chakula cha liwali. Lakini maliwali wa kwanza walionitangulia waliwaelemea watu, wakawatwalia chakula na mvinyo zaidi ya shekeli 40 za fedha. Tena watumwa wao nao wakatawala juu ya watu. Lakini mimi sikufanya hivyo, kwa kuwa nalimcha Mungu. Jamani, hapa naiona tabia nyingine ya kiongozi, kwamba kiongozi lazima uongoze kwa mfano. You have to lead by example. Lazima uongoze kwa mfano. Anasema Nehemia kwamba maliwali na watawala wa mwanzo waliomtangulia walitenda uovu kiasi kwamba mpaka watumwa wao na wao huko mtaani walikuwa wanatembelea vyeo vya mabwana zao, wanakwenda na wao wanajifanya kama ndio wenye vyeo, wakiwaonea watu huko mtaani. Imagine wewe ni mchungaji na mtoto wako anataka akae hapo kanisani kama mchungaji vile, anatoa amri hapo kanisani kama na yeye ni mchungaji vile.
Wewe umechaguliwa ni waziri na mtoto wako anataka kujifanya huko mtaani kama yeye ni waziri. Sijui ni wewe ni rais na mtoto anataka kujifanya kama yeye ni rais. Inawezekana wapi? Nehemia ali lead by example. Anasema mimi sikufanya kama wale watawala waliopita waliokuwa wanaonea watu na kuwaacha mpaka watumwa wao wanakwenda huko wanaharibu nafasi za kiuongozi. Anasema sikufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anasema mimi nilikuwa na mcha Bwana, mimi nilikuwa na hofu ya Mungu. Nilijua cheo nimepewa mimi, hakupewa mtoto wangu, hakupewa rafiki yangu, hakupewa mtu mwingine, ni mimi. Ile ni dhamana. Kwa hiyo lazima wachungaji sisi, maaskofu, sijui nani, wakuu wa taasisi mbalimbali, Mungu atusaidie. Tusiruhusu marafiki zetu watembelee vyeo vyetu huko mitaani. Watembelee vyeo vyetu huko makanisani, si wapi. Hapana, hiyo dhamana tumepewa sisi na tutaulizwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Mstari wa 16, kiongozi lazima awe committed katika kazi, kwa sababu Nehemia anasema pale kwamba naam, hata kazi ya ukuta huu tena nikaishika sana. Yaani hakuwa na kitu kingine kwenye moyo wake zaidi ya kazi. Alikuwa very committed. Very committed. Alihakikisha anafanya kazi na watu wanafanya kazi. Yeye mwenyewe alikuwa committed kwenye kazi. Hakuwaambia watu tu kwamba fanyeni kazi, fanyeni. Yeye mwenyewe kama kiongozi ali lead by example. Wenzetu wengine wanasema kwamba yeye ali walk the talk. Alikuwa anayaishi maneno yake. Fanyeni kazi na yeye anafanya kazi. Hakuwa mtu wa bla bla. Kwa sababu ningekuwa natengeneza moto, ningeweza kusema kwamba siasa ni kazi. Siasa sio maneno. Bwana asifiwe sana. Au uongozi ni kazi, lakini si maneno. Lakini tunaona mstari wa 17, tabia ya kiongozi pale ni kwamba kiongozi lazima awe mkarimu. Ukisoma pale vizuri utaona jinsi ambavyo aliwakarimu watu kwa ile hali aliyokuwa nayo, chakula na nini, anaonyesha ukarimu wake. Lakini mstari wa 18, kiongozi lazima ujue kuridhika na kutosheka. Lazima ujue kuridhika na kutosheka. Kama kiongozi huna kuridhika na kutosheka, lazima utapinda kimaadili, lazima utapinda. Na hii unajua ni tatizo sana kwenye baadhi ya madhehebu. Watu wakawa tunafikiri kwamba ukimchagua kiongozi kijana kama mimi sasa kwa sababu ya kutokuridhika na kutosheka, mambo yanaweza yasiwe mazuri. Utataka kujilimbikizia na nini kwa sababu bado una mambo mengi. Wakafikiri kwamba kiongozi labda awe askofu awe mwenye miaka 50 hapo kuendelea huko, au rais labda awe mwenye miaka 50 60 huko, kwa sababu anakuwa kashajichokea, hana tena tamaa tamaa. Lakini tofauti tofauti kabisa. Wako viongozi ambao wameshafika age hizo za 60 na nini, lakini bado ndio walafi wakubwa ndani ya kanisa, walafi wakubwa katika vyeo vya kisiasa. Ungefikiri kwamba tayari wao wamesha accomplish wanachosubiri sasa kuwatumikia wananchi, wakafe waende zao kwa Mungu wao. Kwa sababu miaka 60 70 unataka kitu gani tena? Kama kula ushakula, vyovyote ushafanya, wewe kilichobaki ni umri huo, watumikie wananchi, watumikie waumini. Lakini unashangaa anawekwa askofu mwenye miaka sijui 65, anapiga tu pesa, anapiga tu. Anawekwa mchungaji anapiga tu. Huo umri ni umri wa kujiandaa kuwatumikia watu, usubiri kwenda kulala na baba zako. Kama umepewa wewe ni kiongozi wa kisiasa, umri huo sio umri tena wa kujikusanyia, ni umri wa kutumikia kizazi kilichopo na kinachokuja. Alafu wewe ukalale kwa amani.
Miaka 60 70 unajilimbikizia nini tena? Tumikia wananchi wako, tumikia waumini. Nehemia alihakikisha kwamba anafanya hayo mambo kwa ajili ya wananchi wake. Mstari wa 19 ule, kiongozi lazima atarajie thawabu kutoka kwa Mungu. Mstari wa mwisho ule anasema, unikumbuke e Mungu wangu, kwa maana kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa. Unikumbuke e Mungu wangu kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa. Kiongozi lazima atarajie thawabu kutoka kwa Mungu. Thawabu ni nini? Thawabu ni malipo mema apewayo mtu na Mungu kutokana na jambo jema alilofanya. Jiulize wewe kama kiongozi. Wewe kama kiongozi katika kanisa, katika nchi, katika taasisi, umefanya jambo jema gani kwa watu ambalo linaweza kumfanya Mungu akupe wewe thawabu? Ni jambo jema gani? Nikawa natafakari sana hivi siku hiyo, tuko mbele za Mungu, viongozi wa dini tuko pale, viongozi wa kisiasa, sijui marais, wabunge, mawaziri wako pale. Mungu anauliza sasa, naangalia pale kwamba nani apewe thawabu gani kwa matendo aliyowafanyia wananchi wake au waumini wake. Nilikuwa najipigia picha tu mimi mwenyewe nikasema haya, labda wanatokea marais pale wanakwenda. Alafu Mungu anafungua kitabu namna, anafungua kama TV namna hii, anaona mambo ambayo wananchi walikuwa wanalia. Wanakuja wengine wanalia na miguu hawana kwa sababu walikatwa na majambazi, kwa sababu nchi ilikuwa haifanyi nini? Hailindi wananchi wake. Wanakuja wengine wanalia, wanaonyesha labda watoto wao wanatoka maudenda namna hii kwa sababu ya nini? Madawa ya kulevya. Walishindwa kucontrol madawa ya kulevya. Wanakuja wengine wanaonyesha kwa jinsi walivyokuwa wanazaa huko mabarabarani, wanakufia huko kwa sababu ya nini? Serikali haikuwa makini. Sasa Mungu anakuuliza pale, nikupe thawabu gani kwa lipi? Anatoka huyo anaingia mchungaji kama mimi. Ingia mchungaji kama mimi. Unaletewa pale picha ya waumini wako ulivyokuwa ukiishi nao, ukitenda, hujali. Mungu anakuletea picha ya mambo, alafu anakuuliza kwa lipi ulilofanya ili mimi nikupe thawabu. Kufunga kwenyewe kama mchungaji ilikuwa ni matatizo. Hutaki kufunga kwa ajili ya matatizo ya watu. Hutaki kuombea watu. Kuhubiri yenyewe ni uvivu tu, unagusa gusa. Kwa jema lipi ili mimi nikupe thawabu? Ndugu zangu, kama viongozi lazima tutegemee thawabu kutoka kwa Mungu. Ndio maana sehemu nyingine anasema kazi yetu sio bure katika Bwana. Utatukanwa kama rais, utatukanwa kama waziri, utatukanwa kama mbunge, utatukanwa kama mchungaji, lakini fanya kwa moyo ukijua ya kwamba iko thawabu. Iko thawabu. Nikawa nafikiri sana dhamana Mungu anazotupa hizi. Anakuonyesha tu pale, anakuonyesha, anakupeleka pale, anakuambia wewe ndio ulikuwa umepewa dhamana hii ya mali asili. Unaonyeshwa ile airport pale, unavyoingiza twiga kwenye ndege, linavyopelekwa huko, unaambia hii kitu gani? Kwa thawabu nikupe yote hayo. Lakini tunapofunga hii chapter ya tano, wiki ijayo tunapelekea chapter ya 6, kuna mambo nimeyaweka tu kama summary ambayo unaweza ukachukua kama summary, mambo ya kujifunza. La kwanza, nimeona kwamba sehemu kubwa ya wajibu wa kiongozi ni kusikiliza na kutatua vilio au kero za watu wanaoongoza. Iwe ni kanisani, iwe ni kwenye taifa, iwe ni kwenye kijiji, iwe ni kwenye nyumba. Wajibu au sehemu kubwa ya wajibu wa kiongozi ni kusikiliza na kutatua vilio na kero za watu wao. Lakini la pili, kiongozi huwezi kushughulikia tatizo usilolijua. Nehemia alijua matatizo ya watu wake. Uwe mchungaji kama mimi, uwe sijui askofu, uwe nani, huwezi kushughulikia matatizo ya watu usiyoyajua.
Utashangaa tu kwa nini watu wanalia, kwa nini watu wanapiga kelele, kwa nini huelewi, kwa sababu hujui shida za watu. Nakumbuka wakati askofu wangu alikuwa amenichagua na kuniweka mahali, aliniambia, Undole, nenda sikiliza watu na matatizo gani. Sikiliza watu na matatizo gani. Nikamwambia askofu, sasa tuna uwezo wa kuyatatua. Akasema hata kama hatuna hela za kuwapa, lakini sikiliza. Kusikiliza tu kwenyewe ni dawa. Maana watu walikuwa na maumivu yao mengi tu, magomvi na nini. Sasa wewe sikiliza tu. Kujua ni jambo moja na kupata uwezo wa kutatua jambo lingine, lakini anza hiyo hatua ya kusikiliza vilio vya watu. Na nikiwa mchungaji mdogo, Mungu alinisaidia, nilifanya vizuri kwa kadri Mungu alivyoniwezesha. Jambo la tatu, wananchi lazima wajue kulia na kupaza sauti zao, kuelekeza vilio kwa watawala. Na watawala na mtawala lazima awe na sikio jepesi la kusikia na kutafsiri vilio vya watu wake. Jambo la nne, hakuna maendeleo bila kushughulikia kero au vilio vya watu unaowaongoza. Nehemia alikuwa anajenga ukuta, lakini ilimpasa aache kujenga ukuta akasikilize kero za watu kwanza, kwa sababu hakuna maendeleo bila kutatua kero za watu. Hatuongozi majengo, hatuongozi viwanda, tunawaongoza watu wenye hisia. Kwa hiyo lazima tusikilize maumivu ya watu, tusikilize hisia za watu. La tano, kiongozi lazima awe na ujasiri wa kukemea maovu na watenda maovu. La sita, kiongozi lazima aongoze kwa mfano, hasa mfano wa uadilifu. Kiongozi ukikosa uadilifu, unapoteza nguvu ya kuwakosoa na kuwawajibisha wale ambao hawana uadilifu, kanisani, kwenye taifa, mahali pengine popote. Saba na mwisho, kiongozi hustahili kutumia nafasi ya umma kujinufaisha wewe mwenyewe. Sura ile ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15 inaonekana pale. Usitumie nafasi yako kama mchungaji, kama nani, kujinufaisha. Sisi ni watumishi chini ya Mungu. Sio, hatuwezi kusema kanisa langu. Kanisa ni la Mungu. Ukianza kanisa langu utatafuta kujinufaisha, lakini kanisa ni la Mungu. Ndio maana kuna dhehebu moja kwenye nyaraka zao wanasema kanisa ni la askofu. Na maaskofu wana hiyo, ili uone hata imeandikwa kanisa ni la askofu. Kwa hiyo humwambia askofu chochote kwa sababu anasema kanisa ni la kwake. Lakini nataka kuambia kanisa sio la mtu, kanisa ni la Mungu. Ukishakuwa na dhana tu kwamba kanisa ni la kwako, utafanya unavyotaka, wala utakuwa na hofu ya Mungu. Lakini kanisa ni la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, kwa leo nafikiri chapter 5 ya 5 nitakuwa nimeitendea haki. Kumbuka ya kwamba hiki ni kitabu kinachoibua uongozi, tabia za kiuongozi na namna ambavyo viongozi tunatakiwa tutende. Umeona? Na nilikwambia kwamba uongozi ni jambo mtambuka, ni cross-cutting issue. Inawakuta wanasiasa, inawakuta wafanyabiashara, inawakuta watu wa kwenye familia, inawakuta watu wa kanisani, inawakuta watu wa kwenye mataasisi. Hakuna mtu atachomoka hapa. Kila mtu anajiona hapa. Uwe mbunge, uwe mchungaji kama mimi, uwe sijui mama wa nyumbani, uwe nani, uko kwenye familia, hapa mambo haya yanatuhusu sote. Ndio uzuri wa Biblia, hauchomoki hapa. Huwezi ukasema hili ni la mchungaji peke yake, hili ni la mwanasiasa. Hakuna. Wanasiasa wanatakiwa wajifunze hapa, wafanyabiashara wajifunze hapa, wachungaji tunajifunza hapa, viongozi mbalimbali tunajifunza hapa. Ndio maana nasemaga siku zote kwamba kanisa ndiyo kioo. Wanasiasa, wafanyabiashara, watu wote wanatakiwa wajifunze kutoka kanisani. Principles zote za uongozi, soma vitabu vingi tu vya uongozi vinatoka hapa. Principles zote za uongozi zinatoka hapa. Bwana asifiwe sana. Basi mimi nifike mwisho. Kama kuna swali, kuna nyongeza, kuna changamoto, basi tuijadili kwa pamoja, kwa sababu hii ni Bible study. Asante sana. Karibuni.
Zamani, naomba hapo katika ulivyokuwa unatusomea mambo ya
Yeah, unaweza kupata.